Habari za mchana. Nadhani niende moja kwa moja tu kwenye mada ambayo imetuleta mchana huu na ambayo imetufanya tuwaite mchana huu ni kwamba benki ya NMB inapenda kuwatangazia wateja wake wote walioko kwenye mnyororo mzima wa sekta ya kilimo, sekta ya ufugaji, lakini pia sekta ya uvuvi kuwa kuanzia tarehe 15 mwezi huu wa 10 mwaka 2021 benki ya NMB inaanza kutoa mikopo ya riba nafuu, na mikopo hiyo itatolewa kwa kiwango cha riba isiyozidi 10% kwa mwaka. Wanufaika wa mikopo hii ya riba nafuu kama nilivyosema, watakuwa wakulima, wauzaji wa pembejeo, watoa huduma, wajasiriamali, wasindikaji wadogo wadogo na wale wakati, lakini kifupi ni wale wote ambao wanajishughulisha na shughuli zote ambazo ziko kwenye hizi sekta kubwa ambazo nimezitaja, sekta ya kilimo, sekta ya ufugaji na sekta ya uvuvi. Sisi kama benki ya NMB tumeweka ama tumetenga shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kutoa mikopo hii ya riba nafuu kwenye sekta hizi, sekta ya kilimo, sekta ya ufugaji na sekta ya uvuvi. Na sisi kama benki ya NMB tunachukua hatua hii ili kupanua wigo wa wadau wengi katika sekta hizi tatu katika kupata mikopo ya riba nafuu ambayo itaongeza tija katika shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo basi ni matarajio yetu kama benki ya NMB kuwa wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo wadogo na wakati katika tasnia hii wataitumia fursa hii ambayo ni adhimu kabisa kujipatia mikopo ya riba nafuu na hivyo basi kujiongezea kipato ili kuendelea kujenga uchumi wa nchi yetu. Kutakuwa na masharti ya utoaji wa mikopo hii nafuu, lakini nadhani kubwa kabisa la kwanza ni kwamba mikopo hii kiwango cha juu kabisa itakuwa ni shilingi bilioni 1. Kwa hiyo kiwango kikubwa cha juu cha mikopo hii itakuwa bilioni 1, lakini mkopaji anaweza akawa ni mtu binafsi ama chama cha ushirika ama kampuni ama taasisi yote ambayo itakidhi masharti ya ukopeshaji ambayo tutakuwa tumeyaweka. Lakini sekta kubwa ambazo tunaziongelea ni tatu kama nilivyosema: kilimo, ufugaji na uvuvi. Kwa hiyo basi naomba nitoe wito hasa kwa walengwa watembelee matawi yetu ambayo yapo yamesambaa Tanzania nzima. Mtandao wetu wa matawi saizi uko zaidi ya matawi 225 na kama nilivyosema yako nchi nzima. Kwa hiyo niendelee tu kuwapa wito kwamba watembelee matawi yetu ili kuweza kupata huduma za hii mikopo ya riba nafuu kama ambavyo nimeelezea. Asanteni sana.
Asante sana.
Yeah. Kwa individuals kwa kawaida tuna masharti ya kawaida ya mikopo ambayo tunajua Watanzania wengi wanayafahamu kwa sababu wateja wetu au Watanzania wote wanajua masharti yetu ya mikopo kwa sababu sisi ni benki ambayo imekuwa ikitoa mikopo kwa wajasiriamali lakini pia kwa wakulima. Kila mwezi sisi kwa wajasiriamali tunatoa zaidi ya bilioni 50 kila mwezi. Kwa hiyo masharti yetu yanajulikana ya mikopo pamoja kwa wakulima pamoja na wajasiriamali wa kawaida. Sasa leo tunachokuja nacho ambayo labda imekuwa ni changamoto kwa baadhi ya sekta ni hilo swala la riba, kwamba riba ambayo tutaitoa sasa hivi itakuwa si zaidi ya 10%. Kwa hiyo bilioni 100 ambayo tumeweza kuitenga. Why now?
Why now?
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unataka kuona kwamba una linki na ile directives za Benki Kuu. Kwa hiyo niseme tu kwamba directives za Benki Kuu ama measures ambazo Benki Kuu inaichukua ili kupunguza riba kwenye soko lakini pia kuongeza ukwasi kwenye soko, hizo zipo, ya? Na sisi tuko tayari kuzitekeleza wakati wowote. Lakini hili ambalo tunalifanya leo Hili ni la kwetu la NMB. Tumesema tutoe bilioni 100 kwa riba nafuu kuweza kusaidia hizi sekta hasa wakopaji kukua kiuchumi. Lakini kuna hiyo opportunity ya trilioni karibu 1 kutoka Benki Kuu. Kwa hiyo hiyo nayo ina maana sisi kama tukienda kuichukua itaongezea kwenye hili ambalo tunalifanya leo. Na which means sasa kuwafanya tu Watanzania kuwa na even more kupata fursa kubwa zaidi ya kuweza kupata hii mikopo kwa wingi kabisa. Nadhani nimeeleweka. Au sio? Swali lingine ilikuwa nasemaje? For how long? Ina maana sasa hii bilioni 100 ndo tunaanza leo. Au si tutaanza hiyo tarehe 15 mwezi wa 10. Na tumesema tunaanza tarehe 15 mwezi wa 10. Njoeni mkope kwa riba ambayo haizidi 10%. Hii bilioni 100 itakuwepo. Kwa hiyo ina maana sasa watu waje wakope. Na itakapoisha sisi ina maana tutafanya assessment nyingine kuona kama tunahitaji kuongeza zaidi ama tunaendaje. Lakini hii ipo mpaka itakapoisha. Na ndio maana sasa tunahamasisha Watanzania waje kukopa na watumie hii fursa vizuri kabisa ya riba nafuu. Nadhani sisi tumekuwa tukitoa mikopo kwenye kilimo. Yaani siku zote sisi tunatoa mikopo kwenye kilimo, na kilimo ni sekta ambayo sisi tunaiona ni sekta ambayo kila mara tunaendelea kuisupport na tuna wateja ambao wanalipa tu mikopo vizuri kabisa. Tukiangalia kwa miaka 5 iliyopita ama kwa kipindi cha miaka 5, benki ya NMB imeshatoa mikopo kwenye sekta ya kilimo ya takriban trilioni 1.1. Kwa hiyo ni sekta ambayo tunafanya nayo kazi kwa karibu kabisa. Hiyo habari ya climate change umeisema, hivyo ni vitu tu ambavyo ni risk zipo kama ambazo ziko kwenye biashara nyingine. Lakini pia biashara yetu ya kilimo huwa ina insurance cover. Na ndio maana huwa tunasisitiza wateja wetu na huwa tunahakikisha kwanza wateja wote ambao tunawapa mikopo hata kwenye hii sekta ya kilimo basi pia kunakuwa na hiyo coverage ya insurance. Na imani nimejibu swali lako. Asanteni sana.
Asante sana.